Shuka, shuka, Baba shuka.
Hivyo ndo tunaanza kipindi chetu cha entertainment ndani ya TopPrimeMedia, ukiwa na mimi the Queen of Airwaves kama kawaida, na ndani ya nyumba tuko na mwenzetu hapa the gospel artist ambaye atatuambia jina lake muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza sasa tuna enjoy wimbo wake ambao unaitwa Baba Shuka ndani ya studio.
Kungojea Baba, Baba shuka, Baba, Baba, Baba shuka, Baba shuka, Baba shuka,
Pia unaweza ongea na sisi katika tovuti yetu www.topprimemedia.co.ke.
Baba shuka, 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 shuka Baba shuka, kutana nasi leo, miaka mingi tumehangaika.
Pia unaweza tutumia ujumbe mfupi hapo hapo na tutaweza kuongelea masuala hapa ya gospel, na nilivyowaambia tuko na mgeni leo ndani ya nyumba ambaye ni gospel artist. Kwa hivyo tunaanza kwa kumkaribisha na atuambie jina lake na atuambie ametoka wapi. Karibu sana.
Asante.
Tuambie jina lako na umetoka wapi.
Kwa majina yangu halisi naitwa Evans Momanyi, lakini ya usanii naitwa Vijana wa Mtaa, Online Music. Mimi ni mzaliwa Kitale, Trans Nzoia County. Yes.
So umetuambia wewe unajiita Vijana Mtaa. Ili jina lilitoka wapi?
Vijana wa Mtaa is a history. Ndio ni pate hiyo jina Vijana wa Mtaa. Okay, naweza sema hivi. Mimi nilikuwa kijana wa mtaani, nilikuwa vijana wa mtaani, natumia kila kitu mtaani. Lakini nilipofika mahali nikampokea Bwana Yesu, nikatoka mtaani. So nikampokea Bwana Yesu, akanikomboa kutoka mtaani. So ndio nikatunga wimbo Vijana wa Mtaa. Vijana wa mtaa toka mtaani wakuja upande hii mwingine wa Yesu, so tukasonge na Yesu hivyo. Yeah.
Unaweza tupatia kidogo brief history yako vile ulianza hii gospel ministry?
Yes. Kirudi nyuma kidogo, nimekuambia nilikuwa kijana wa mtaani na hakuna kitu sikuwa natumia. Nilikuwa mtaani kule. Nilikuwa mtukutu, sikuwa namjua Mungu. Lakini ilifika mahali nikajikuta mahali pabaya sana. So nilipofika mahali nikashikwa, kuna group nilikuwa natembea nayo, ikanifanya nikafika mahali nikashikwa, nikafikishwa kotini, nikapelekwa remand, nikakaa around 1 year. Hapo ndio nilimkutana na Yesu. Nilipofika mahali nikaona nimefika mwisho, nikaona tu nikumkubali Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu. Ndio niliokoka nikiwa gerezani na kuanzia hapo ndio nilipopata maono ya uimbaji. Ndio nikatoa kanda yangu ya kwanza, Vijana wa Mtaa.
Kwa hivyo maisha ilikuwa vipi hapo gerezani? Juu tunajua mambo hayawezi kuwa vile ilikuwa ukiwa nje.
Hakika maisha ni magumu sana kule. Haswa mambo na chakula, yani kulala ni shida sana kule. Nakumbuka nikiwa gerezani ilifika mahali kwa sababu ile hewa yani hali ya afya yangu haikukubaliana na hiyo hali. Nijikute hospitalini. Na actually ukipelekwa hospitalini unawekwa pingu mkononi. So nilikuwa na mwenzangu tukiwa huko hospitalini. Nikafungwa pingu, tulikuwa tumelala kwenye kitanda, sasa tunatibiwa. Unajua lazima utibiwe, unafungwa mguu na mkono. Hakika hali ilikuwa ngumu sana. Maanake mwenzangu alihaka usiku, tulikuwa tumefungwa pamoja. Na hakuna mwenye angenitoa kwake, ilibidi tulale mpaka asubuhi. Ndio sasa polisi wakuja kututenganisha mimi na yeye. So hali ilikuwa ngumu dada yangu, ilikuwa ngumu kule sana. Sana sana sana.
Na jambo ambalo lilifanya uwekwe gerezani ni jambo lipi hilo?
Oh, kuna rafiki, kuna vijana wa mtaani tu walikuwa na, unajua mambo ya vijana.
Mhm. Ehe, kawaida. Mhm.
Sasa kuna mambo waliyafanya na nikajipata tu pandashika niko ndani, tulikuwa mahali tunakunywa nao pamoja kwenye club.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulitolewa, by the way, tulitolewa kwenye club, tukashikwa, tukapelekwa kotini, tukashtakiwa.
Mhm. Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu sikuwa nimehusika, Mungu aliweza kunitoa kule.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na wazazi wako waliposikia uko gerezani, ulikuwa na tabia isiyokubalika, walichukua mkondo upi?
Actually ilikuwa Sunday na nilikuwa nimeambiwa asubuhi tuende kanisani.
Mhm. Mhm.
Nikakataa.
Mhm.
Waliposikia nimefika gerezani nimeshikwa, walifurahi.
Mhm.
Walisema ni asante kwa sababu kama tumejaribu kuelekeza kwa njia yenye nafaa unakataa, umeona ulimwengu sasa waje kufunze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakika hawakukuja kuniona. Hawakukuja, walisema ukaa pale ufundishwe na ulimwengu at least utakuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Nashukuru tu Mungu alinitia nguvu nikamaliza vyema.
Mhm. Mhm. Sasa ulijihisi vipi wakati wazazi wanasema tulijaribu kukufunza au kukubali ufunzwe na watu wengine? Ulijihisi vipi?
Okay, niliona kwamba nilikuja nikaangalia kwamba makosa ni yangu.
Mhm.
Hawa wazazi walikuwa right.
Mhm.
Because walikuwa wanajaribu kunielekeza njia inafaa kwa njia ya Mungu, mimi sitaki, nakimbia na ulimwengu.
Mhm. Mhm.
So niliona ni sawa, wacha nipate funzo ndio hata siku ingine nikiambia mtu pia anaweza jifunza kupita hapo.
Mhm.
So nikawa Mungu alikuwa anataka tu nifike pale, nikombolewe kupita pale.
Mhm. Mhm.
Yes.
Sasa wimbo wako wa kwanza ulifanya ukiwa gerezani, ulipata maono kupitia nini? Ulikuwa na huku unaenda kanisa ukumbuke, na ulianza wimbo wa gospel.
Kumbuka tukiwa kule gerezani, kulikuwa kuna kanisa.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa kuna vikundi, ni wewe uamue utajiunga kwa kikundi gani.
Mhm.
Kuna vikundi kanisani, Bible school, kila kitu. So nilipofika kule mimi nikaona nataka upande mwingine.
Mhm.
Nikapatana na mapastors huko ndani, nikaelezea masaibu yangu.
Mhm. Mhm.
Wakaniombea tu hapa nikuwe kule ndani.
Mhm.
So nikaanza kusoma zaidi Biblia, nikaistudy sana kule ndani.
Mhm.
So nikiwa pale ndani nikapata hii maono
Mhm.
kuweza kutoa wimbo ili nifikie vijana huko mtaani.
Mhm.
Yes.
Sasa wimbo ukianza kuimba, tunajua kila mtu ana mbinu yake ya kuanza kuimba. Unaweza anza na kama mstari wa Biblia, wewe unaanza nyimbo zako vipi?
Okay. Nilisoma Ufunuo 11 nikiwa kule gerezani.
Mhm. Mhm.
Ikasema ya kwamba nilimuita Mungu katika shida yangu na akaniitikia.
Mhm. Mhm.
Nilipokuwa huko ndani ndio nikaweza keti nikaona nitamuita Mungu anifikie aje.
Mhm.
Na nikiwa hapo ndio nikapata maono ya kwamba kutunga wimbo wa kwanza unaitwa Nasonga na Yesu.
Mhm. Mhm.
Na kweli nilipokubali kusonga na yeye, aliitika kilio changu na mafanikio zangu, nikafanikiwa kutoka kule ndani.
Mhm. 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 Kwa hivyo ni jambo gani ambalo lilikufanya ufanye huu wimbo wa gospel na hii si hizi nyimbo zingine?
Yes. Niliona kwa Mungu kuko safe.
Mhm.
Nikiwa kwa upande wa Mungu niko safe na ndio inafaa.
Mhm.
So nje ya ulimwengu nimesha yaonja, nikaona vile iko na nikasema acha ni test upande mwingine wa Mungu na nikaona kwangu iko sawa.
Mhm. Mhm. Sasa kwa sasa hivi unafanya huduma ya Mungu, umekuwa pastor, umekuwa reverend ama uko wapi sasa hivi?
Okay, mimi si mchungaji.
Mhm.
Mimi niseme mimi ni mhuduma ministry, yani ninahubiri kupitia uimbaji, kufikia watu wale wanaposikia ujumbe wangu kule nje na wafikia pile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sina kanisa, niko chini ya pastor wangu anaitwa Apostle Mwikai.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi niko chini, sijafungua kanisa bado, lakini neema ikitosha nitafungua.
Mhm. Aya, sasa tunaweza kwa kila mtu obvious, kila mtu anakuanga na mtu anamuangalia anasema, ah, mi nataka kuwa kama huyu. Sasa wewe wako walikuwa nani?
Okay. Ndio nimekuelezea kidogo ya kwamba wakati niliona hawa watu wenye wako katika upande wa Mungu wanaishi vizuri, wanakaa vizuri.
Mhm. Mhm.
So kuna rafiki yangu mmoja niliona anaishi maisha mzuri akiwa upande wa Mungu, na nilipokuwa naongea naye akakuwa kama mentor wangu, akanishauri, na ni mwimbaji kama mimi.
Mhm. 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 Mhm.
Niliposhikana na yeye hakika mambo ilibadilika na inaendelea kubadilika sana. So yeah.
Mhm. So huyo ndio anaitwaje?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel ndio alikufanya uingie katika huu uimbaji wa gospel, akakwambia kwa Mungu kuko hivi, huku kwingine hakuna maisha.
Yeah.
Oh, so hiyo ni sawa. Na sasa kwa hii mambo ya uimbaji, sasa hivi hufanyi uimbaji, una pia kazi nyingine kando?
Yeah, mi sitegemei uimbaji tu.
Mhm.
Pia kuna side hustle yangu nafanya na inanisaidia sana kuboost uimbaji.
Mhm. Sasa unazibalance vipi? Uko uimbaji pia una hii mambo ingine, hii kazi ingine ambayo una boost. Unazibalance vipi unapata hakuna yenye iko na nini mingi?
Okay, mi sana sana music mi hufanya usiku.
Mhm.
Mchana naweza kuwa katika hustle yangu ya kawaida.
Mhm.
Ninapofika kwangu usiku, hapo ndio nafanya music.
Mhm.
Alafu pia kazi yangu si siku hizi sana, naweza tenga siku moja mbili, nafanya shooting bado.
Mhm. Oh, umesema kwenu ni Kitale.
Yes.
Sasa iliendaje ukajipata Nairobi?
Ni maisha.
Mhm. Maisha ilikupeleka vipi?
Okay, nilipotoka kanisani, sikutaka kukaa kule.
Mhm.
Manake kule ndio kulikuwa na shida.
Mhm. Mhm.
Nikataka niweke ukuta na wale marafiki wangu ili nikae mbali.
Mhm. Mhm.
At least niweze kukubalia hii nyota yangu iweze kufika mahali. So niliweza kujikuta Nairobi hapa na hivyo ndo nilianza.
Mhm. Alright, munaendelea kutazama Top Prime Media na tuko ndani na mgeni wetu leo ambaye ni Evans Momanyi, na tuko hapa ili aweze kuwajibu maswali yote ambayo mmekuwa mkiuliza ndani ya hii sekta ya uimbaji wa nyimbo za Mungu. Ni maswali yepi ambayo unaweza taka sisi kama wenye tuko hapa tukujibu? Unaweza tuma ama pia uingie kwa nini yetu Top Prime Media, www.topprimemedia.co.ke. Na tukiendelea hivyo, wacha kwanza tupate wimbo mmoja wake alafu tutarudi.